Naam, hakika ni full shangwe, full na ndelemo kwa mashabiki wa Young Africans wakifurahia na wakiendelea na zile hamsha hamsha baada ya kumtwanga mtani mabao 5-1 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni mchezo raundi ya 7 ambao uliwakutanisha ligi kuu ya NBC Premier League, mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans ambao mnyama Simba ndio alikuwa mgeni katika michuano hii. Dhahiri kabisa Simba akakubali kupigwa mabao 5-1, mabao ya Kennedy Musonda, Stephane Aziz Ki, Maxi Nzengeli magoli mawili pamoja na Pacome Zouzoua, huku kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakipata bao moja la kufutia machozi dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans, bao ambalo la upande wa Simba Sports Club lilifungwa na Kibu Dennis Kibu Prosper kunako dakika ya 38 ya mchezo. Mpaka kufikia half time, mnyama Simba walikwenda sare ya kutoshana nguvu ya bao 1-1 dhidi ya Young Africans, lakini kipindi cha pili kilipoingia mashambulizi yalikuwa mengi kweli kweli, na hatimaye mpaka tunavyozungumza dakika 90 zilitamatika kwa Young Africans kuibuka na ubao wa magoli 5-1 dhidi ya mnyama Simba. Mashabiki wa Yanga wana furaha kweli kweli. Mashabiki wa Yanga huambii chochote kuhusiana na swali la Engineer Hersi. Mashabiki wa Young Africans hauambii chochote kuhusiana na supu walokunywa pale jana katika viunga vya Jangwani. Hawa mashabiki wa Young Africans huambii chochote kile kuhusiana na skendo nzima ambayo inawakumba watani wao Simba Sports Club. Mashabiki hao hao pia wa klabu ya soka ya Young Africans huambii chochote kuhusiana na mabao 5. Hivi ninavyozungumza, mashabiki wa Young Africans wakikutana wanapungiana mkono kwa ishara ya haujambo. Ndio tunavyoweza kuzungumza. Mzee wa uto, mzee wa uto, mzee wa uto kweli kweli yupo pamoja na wanafunzi huku wakifurahi na kuendelea kushangilia.